Yes, bana, mara baada ya sakata la mchezaji wa Simba Sports Club Awesu Ali Awesu aliyesajiliwa na Simba dirisha hili la usajili akitokea pale KMC akivunja mkataba wake kwa kiasi cha shilingi milioni 50 za Kitanzania ambazo alilipa ili kuweza kuvunja mkataba wake na KMC. KMC wakamshtaki na hatimaye wakamrejesha ama kumkaribisha tena kwenye kikosi baada ya kushinda rufaa ambayo ameikata kwenye bodi ya sheria shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na kuamuru Simba kumalizana na KMC ili waweze kuwa na uhalali kwa kumtumia Awesu Ali Awesu. WILSON John ORUMA anasema wakati Neymar Junior anavunja mkataba na FC Barcelona ili kujiunga na PSG, alikuwa na mkataba wa miaka 4, lakini aliweka euro milioni 222 kama kipengele cha kuvunja mkataba wake, akasepa vizuri. Leo kamati inatoka inasema Awesu Awesu hawezi kuvunja mkataba wake kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na KMC. Nikajiuliza vipi ingekuwa kama KMC ndo wanataka kuvunja mkataba, wasingefanya hivyo eti kwa sababu bado wana mkataba wa mwaka mmoja na Awesu Awesu Ali. Unajua kamati hii bora wangekaa kimya, wangebaki tu na lile andiko lao, wanavyoendelea kuongea ni kujipaka matope. Madai ya wadau kamati hii kuwa na mwanasheria wa mwanzo mwisho unaelewa sana. Kwa sababu inakuwaje kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji halafu haifuati kanuni za FIFA za hadhi za wachezaji LSTP? Kwenye sheria na hadhi za wachezaji za FIFA LSTP hakuna kanuni inayosema mchezaji akishavunja mkataba na timu yake arudishwe tena kwenye timu hiyo. Dunia ya mpira ambayo wanayoishi wenzetu wameshasahau kabisa haya mambo. Kitendo cha Awesu Awesu kurudisha milioni 50 na kujiunga na Simba Sports Club ni wazi alishavunja mkataba wake na KMC. Ni wazi Awesu Ali Awesu hataki tena kuwa mchezaji wa KMC. Hii ya kumrudisha tena KMC ni kuunajisi tu mpira wa Tanzania. Baada ya Awesu Awesu kuvunja mkataba, kamati ilitakiwa kujiridhisha alivunja mkataba kihalali, yani with sporting just clause, au kuvunja kihalali au hakuvunja kihalali. Kama hakuvunja kihalali, maana yake mchezaji alitakiwa apewe adhabu kwa mujibu wa sheria na hadhi za wachezaji za FIFA RSTP, sio kumrudisha tena KMC. Kituko hiki kilichotokea kwenye sakata la Feisal Salum Abdallah, mchezaji alishavunja mkataba, lakini baadaye wanasema ni mchezaji halali wa Young Africans. Hapa kama ile seti president mbaya sana. Kwa hiyo ni kama wanaogopa tena kula matapishi yao. Hivi kwa mfano, ni lini uliona timu inavunja mkataba na mchezaji isivyo halali na baadaye mchezaji akishinda kesi timu inalazimishwa kubaki na mchezaji? Lazarus Kambole alishinda kesi yake na Young Africans, Young Africans walipigwa faini, hawakulazimishwa kubaki na Lazarus Kambole. Wenu katika ujenzi wa mpira wa miguu, bodi inapaswa kubadilika, bodi inapaswa kuendesha kiueledi mpira wa soka Tanzania. Kitendo cha Awesu Ali Awesu kurejeshwa kwenye kikosi cha KMC kwamba arudi kwenye timu yake, basi hakina afya yoyote kwenye mpira wa Tanzania, bali ni kosa, kwa sababu Awesu alivunja mkataba. Lakini watu wanapaswa kuelewa vipengele viwili, kuna just release clause, lakini kuna buyout clause. Kuna kuvunja mkataba kupitia gharama ambazo zimewekwa pale, lakini kuna kununua mkataba. Alichokifanya Awesu Ali Awesu, alinunua mkataba kwa kipengele cha kwamba ili aweze kuondoka KMC anapaswa kununua mkataba wake kwa shilingi milioni 50 kwa kipindi ambacho kimebaki, na ndicho ambacho alikifanya. Hakuwa na haja ya kutafuta viongozi wa Simba na viongozi wa KMC wa kwenda wakazungumze ili kuweza kumwachia mchezaji huyo. Na Simba Sports Club wanapambana kwa 100% ili aweze kumrejesha tena Awesu Ali Awesu kwenye kikosi cha Simba, na tayari Awesu amesema bora arudi kuvua samaki, lakini si kurejea tena KMC kwenda kucheza mpira. Unajua wachezaji wana ndoto ya kucheza timu kubwa na wana ndoto ya kubeba vikombe. Kwa hiyo KMC hawezi kucheza Simba na KMC ni sawa na kuwa na ndoto ya mtoto mdogo mwenye miaka 7 kutamani kucheza Real Madrid, kisha unamrejesha shule ya msingi kuendelea kupambana na masomo ambayo atasota zaidi ya miaka 10, 15.